Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete atafuatiwa na Mheshimiwa John Marco Salu. Mheshimiwa Furaha Mtego Matondo ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia katika sekta hii muhimu sana. Nianze kwa kumpongeza Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri sana anayoifanya katika nchi yetu na hasa katika sekta hii ya maji. Lakini pia nimpongeze Waziri Jumaa Aweso kwa kazi kubwa na nzuri anayoendelea kuifanya katika kumsaidia Dr. Samia Suluhu Hassan ili kusudi aweze kutekeleza majukumu ya kuwatumikia wananchi katika sekta hii ya maji. Sio yeye tu, ni pamoja na naibu waziri, lakini na watumishi wote wa wizara hii ya maji. Mheshimiwa Spika, wapewe maua yao. Naendelea kumpongeza Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu tukiwa tunaendelea mwaka 2022 sekta ya maji ilikuwa na asilimia ndogo sana. 2022 mwezi Desemba upande wa vijiji tulikuwa na asilimia 77, lakini kufikia 2023 tumepata asilimia 79 ya upatikanaji wa maji vijijini. Mwaka 2022 mwezi Desemba mijini tulikuwa na asilimia 88, lakini 2023 mijini tumekwenda mpaka asilimia 90 kwa upande wa maji. Ndio maana anasema Dr. Samia apewe maua yake. Mheshimiwa Spika, naendelea kusema Dr. Samia apewe maua yake. Akiwa makamu wa rais, hii ilikuwa ni ajenda yake ya kumtua mama ndoo. Na sisi wote tunaona kwa macho na kwa dhati kwamba ametekeleza na anaendelea kutekeleza kuhakikisha anamtua mwanamke wa Kitanzania ndoo. Mheshimiwa Spika, nayasema hayo kama shahidi kabisa wa dhati. Katika mkoa wa Mara tumepata miradi mingi na mikubwa ya maji. Ukianza katika wilaya ya Bunda, tumepata mradi wa maji wa Nyebehu. Mradi ule tumepata zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya utekelezaji wa maji, na mpaka sasa mradi ule umekamilika asilimia 100. Na sasa tunahitaji tu pesa nyingi kwa ajili ya usambazaji ili kusudi wakina mama wa mkoa wa Mara na wananchi wote wa mkoa wa Mara wakiwemo wale wa Bunda waweze kupata maji katika vijiji vyote. Tunamshukuru sana Dr. Samia. Hakutuacha hapo, ametupa mradi mwingine mkubwa wa maji, miradi ya miji 28. Ametupa katika wilaya ya Rorya na Tarime. Mpaka sasa mradi ule uko asilimia 13. Na mimi nachoweza kuomba Mheshimiwa Waziri ni pesa. Mheshimiwa Mwigulu, muangalie kwa jicho la pili sana Mheshimiwa Jumaa Aweso. Mpe pesa ili kusudi aweze kutekeleza mradi ule. Ule mradi ukiisha utaenda kuwanufaisha wananchi wa Rorya na vijiji vyake vyote. Utaenda kuwanufaisha wananchi wa Tarime na vijiji vyote, wananchi wa Tarime mjini na vijijini, lakini na wale wa karibu maeneo ya Serengeti. Mradi ule utaenda kuwagusa wakina mama na wakina baba wa mkoa wa Mara. Mheshimiwa Spika, mama ametupa mradi wa Mgango Kiabakari mpaka Butiama. Mradi ule uko asilimia 95 na sasa tumeshaanza majaribio. Ombi letu ni kuhakikisha vijiji vyote vinapata maji. Tunaomba mtupe fedha kwa ajili ya usambazaji ili wakina mama wa mkoa wa Mara waende kupata maji kwa wingi sana. Nikiendelea kusema Dr. Samia amefanya kazi kubwa na nzuri sana katika mkoa wetu, ninaendelea kuwapa ushahidi. Sisi katika mkoa wa Mara tuna majimbo 10. Katika majimbo 10 na jimbo la Serengeti limepata mradi wa Mgumu. Pale Mgumu mradi ule umepewa bilioni 20. Tutakapo na mkandarasi yuko site mpaka sasa. Ninachoendelea kukiomba ni fedha hizo hizo ili kusudi miradi iweze kukamilika. Tunapoacha kupeleka pesa hizi katika miradi, tunaendelea kuongeza gharama kubwa, lakini pia na kuendelea kuchosha wale wananchi kwamba mradi upo lakini hautekelezeki. Ninaomba sana fedha zitoke ziende kwenye miradi ili kusudi wakandarasi waendelee kupata Hamu ya kuendelea kufanya kazi na sio kuiongezea serikali gharama kubwa. Mheshimiwa Spika, sisi katika mkoa wa Mara nimesema tuna majimbo 10. Katika majimbo 10 tunalo jimbo la Bunda vijijini. Mpaka sasa jimbo la Bunda vijijini tumepewa vijiji 30 ambavyo mpaka sasa vimefanywa upembuzi yakinifu, lakini Mwibara vijiji 24 upembuzi yakinifu. Tunaomba fedha ziende ili kusudi miradi ile itekelezeke. Mheshimiwa Spika, ombi langu ni lile lile, naendelea kuomba. Naendelea kumwomba sana babu yetu Mwigulu, mpe fedha Aweso aweze kuangalia kwa jicho la pili mkoa wa Mara. Wakina mama wa mkoa wa Mara wanampenda sana Dr. Samia Suluhu Hassan na wanaona kazi nyingi na kubwa unaoifanya katika mkoa wetu. Ili kusudi miradi ya maji iweze kukamilika ni fedha zinatakiwa. Tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa waone wakandarasi waliopewa kazi katika mkoa wa Mara waweze kupewa fedha na kumaliza ile miradi. Mheshimiwa Spika, naendelea kusihi na kusema kwamba Mheshimiwa Waziri ametueleza kwamba sasa ataenda kuweka lile jambo la prepaid ili kusudi wananchi waweze kulipa maji. Wananchi wamekuwa wakilalamika sana kwamba wanalimbikiziwa bili. Sasa ikija hii prepaid itatusaidia sana kwa wananchi wetu ili kusudi yale malalamiko yaweze kufanya nini? Kupungua. Ninaendelea kukuomba Mheshimiwa Waziri, wewe ni mchapakazi, wewe ni mbunifu, wewe ni kinara. Tunajua kwamba Wizara ya Maji, sekta ya maji haiwezi kufanya vizuri pasipo kuwaona wafanyakazi wa mkoa wa Mara wa Wizara ya Maji. Wametekeleza vizuri na waendelea kufanya vizuri. Meneja wetu wa mkoa wa RUWASA yuko vizuri na watendaji wake wote wanachapa kazi kuhakikisha mkoa wa Mara maji yanapatikana kwa wingi sana. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.